Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambavyo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana kubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media na kumshushia kichambo. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa video clip na picha zikimuonesha bwana kubwa Mbosso Khan bana akirudishwa tena hospitalini, na kauli ambayo ameizungumza Mbosso Khan bana kiukweli imewashangaza sana baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba kiukweli bana sisi binadamu huwa tunatembea na vifo. Ni kauli ambayo ameizungumza bwana kubwa Mbosso Khan kwenye hii video clip akionyeshwa akirudishwa tena hospitali. Na hii sio mara ya kwanza Mbosso Khan kurudishwa hospitali. Tokea kumesambaa kwa taarifa kwamba Mbosso Khan bana ameondoka WCB, amekuwa akizongwa sana na magonjwa, kwa maana kwamba magonjwa amekuwa akimwandama mara kadhaa, amekuwa akirudishwa hospitalini, jambo ambalo limewafanya baadhi ya mashabiki kuunga mkono kile ambacho alikuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi cha kusema kwamba Diamond bana kama vile amemind hivi bwana mkubwa Mbosso Khan tokea atangaze kuondoka hapo WCB, kwa sababu kiukweli Diamond alikuwa akimtegemea sana Mbosso Khan pamoja na mwanadada Zuchu katika swala zima la kuendesha mziki wa hapo kwenye record yake hapa naizungumzia WCB. Lakini tokea Mbosso Khan ametangaza kuondoka hapo WCB, jambo ambalo limemfanya Diamond kama vile amind bwana mkubwa Mbosso Khan. Kwa hiyo haya yote ambayo amekuwa akionekana kwa Mbosso Khan, sababu kubwa ya magonjwa ambayo amekuwa akimshamiri bwana mkubwa Mbosso Khan kwa sasa ni mzee mzima Diamond. Sio swala la moyo wala sio chochote kile, ila Diamond amemind, lakini pia Diamond amechukia baada ya Mbosso Khan bana kutangaza kuondoka WCB. Ni kauli ambayo mashabiki waliunga mkono kutoka mwanadada Mange Kimambi. Na hata hii video clip ambayo imesambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Mbosso Khan bana akirudishwa tena hospitalini na kuzungumza kusema kwamba watu tunatembea na vifo, Mange Kimambi pia amemvaa bwana mkubwa Diamond, lakini pia amemshia kichambo kwa kumwambia kwamba huyu Mbosso inatakiwa apone, endapo kama Mbosso asipopona akifa utamla nyama na utatueleza nini ambacho kimepelekea kusababisha bana kifo cha Mbosso, kwa sababu hatutaelewa kwamba Mbosso Khan ameumwa kwa ugonjwa wa Mungu, wala hatutaelewa kwamba Mbosso Khan ameumwa kwa maradhi ambayo labda yamesababishwa na yeye mwenyewe. Tutakachoamini ni kwamba sababu kubwa ya kifo cha Mbosso kitakuwa ni wewe, kwa sababu tokea ametangaza kuondoka hapo WCB, umekuwa ukimzonga sana na maneno kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui umemsamee pesa, jambo ambalo sisi tunafahamu ya kwamba wewe ni ngumu sana kumsamee mtu pesa. Na tuliona kipindi kile ambacho Rich Mavoko anaondoka hapo WCB, alitangaza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba ameamua kuondoka WCB ili aweze kumtumikia Mungu wake. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba maisha ambayo mnaishi hapo WCB sio maisha ya kumwabudu Mungu huyu ambaye kila mtu anamwabudu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba tunachokiomba Mbosso Khan arudi katika hali yake ya kawaida. Endapo kama Mbosso Khan atakufa basi utamla nyama na utatueleza umempeleka wapi. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumvive bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba yote sababu ya ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua hivi sasa bwana mkubwa Mbosso Khan kurudishwa mara kadhaa hospitalini ni yeye bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini mara ya kwanza wakati Mbosso Khan anarudishwa hospitali bana, ilionekana kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha ugonjwa wa Mbosso ambao umemfanya aende pale hospitali ni kwamba Mbosso bana ana shida ya moyo, na kwa mujibu wa maelezo ya dokta wa Mbosso Khan aliweka wazi kusema kwamba sababu kubwa ya Mbosso Khan kuwa anarudishwa hospitali mara kwa mara ni ugonjwa wa moyo ambao amekuwa akiupata tokea wakati wa udogo wake na umekuwa akijidevelop kila siku, na kama tunafahamu kwamba moyo bana huaga hauna dawa, mara nyingi huwa unajirudia rudia kutokana na moment ambazo zitakazokuwa zimetokea kwa upande wako. Sasa mashabiki baada ya kile ambacho alikizungumza dokta wa Mbosso Khan waliamini kwamba tatizo la moyo la Mbosso Khan limesababishwa naye Diamond, kwa sababu tokea Mbosso Khan atangaza kwamba anaondoka hapo WCB kama vile amepata mshtuko hivi, na hatujui kwamba nini sababu amepelekea kusababisha Mbosso Khan kutangaza kwamba anaondoka hapo WCB. Huenda ikawa labda wana ugomvi na mzee mzima Diamond, labda huenda Diamond kuna maneno ambayo amemnenea bwana mkubwa Mbosso Khan mpaka kuamua kumaini, kwa sababu Diamond bwana huwa ana lugha chafu, lakini pia Diamond huwa ana lugha za vitisho kwa wasanii wake endapo kama wanatangaza kuondoka hapo WCB. Mfano mzuri ilikuwa ni kwa bwana mkubwa Harmonize. Wakati anaondoka WCB bwana, Diamond alimfuata Harmonize kwa kutaka ampe mkono kinguvu kwa kumwambia kwamba amwezi kiserikali, amwezi kilolote lile, kwa maana kwamba kama anabisha ampe mkono, na tuliona Harmonize alikataa kumpa mkono Diamond kwa kuhisi kwamba huenda angechukua nyota yake. Kwa hiyo Diamond hii michezo bana anayo. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaonekana kwa Mbosso Khan, hata kama sio Diamond kumloga, huenda labda alitumia lugha ambayo imemtisha bwana mkubwa Mbosso Khan kupelekea tatizo la moyo kumrudia mara kwa mara kwa ile kauli ambayo Mbosso Khan alizungumza yeye kuondoka hapo WCB, kwa sababu watu hawafahamu kwamba ni nini sababu.
Sababu ambayo imepelekea kusababisha Mbosso Khan bana kuondoka hapo WCB, kwa sababu hakuwa na tofauti yoyote na bwana mkubwa Diamond, wala hatukuona bifu lolote labda na msanii yoyote pale WCB. Kwa nini Mbosso Khan atangaze kuondoka bwana mkubwa Diamond na mpaka hivi sasa bana Mbosso Khan kuamua kufanya kazi zake? Kwa hiyo huenda tu ikawa kile ambacho watu wanakihisi kwa bwana mkubwa Diamond huenda kipo hivyo, kwa maana kwamba Diamond alimpa labda lugha za vitisho bwana mkubwa Mbosso Khan ambazo zinapelekea kusababisha bana tatizo lake la moyo kujirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nimezungumza mwanadada Mange Kimambi, yeye tu amekihusisha katika swala zima la ushirikina, lakini hawa wengine wamezungumza kusema kwamba lugha za vitisho ambazo Diamond amekuwa akizitoa kwa baadhi ya wasanii wake ambapo anapoondoka hapo WCB ndizo ambazo zinafanya kupelekea Mbosso Khan kuendelea kuwa katika hiyo situation ya shida ya moyo, kwa sababu mtu yoyote bana mwenye shida ya moyo hatakiwi kuwa na mishtuko, lakini pia mtu yoyote mwenye shida ya moyo hatakiwi kuwa na stress. Kwa hiyo huenda Diamond amempatia stress bwana mkubwa Mbosso Khan ambazo zimekuwa zikipelekea mara kadhaa kurudishwa hospitalini bwana, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video clip na picha ambazo zimesambaa tena zikimuonesha bwana mkubwa Mbosso Khan bana kurudishwa hospitali, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa bwana Mbosso Khan yuko hospitali tena, anaendelea kupata matibabu kutokana na shida ya moyo ambayo imemkuta tokea atangaze kwamba anaondoka kwa bwana mkubwa Diamond. Hapa anazungumzia WCB. Lakini kumbuke tu kwamba siku ya jana bwana Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kama vile ameyasanua hivi baadhi ya mashabiki zake na wapenzi wa Wasafi, kwa maana kwamba WCB kwenye record label yake bana ana mpango wa kuongeza msanii mwingine mmoja ambapo ni kama mbadala wa bwana mkubwa Mbosso Khan. Tokea Mbosso aondoke WCB bana, Diamond kama vile hayuko sawa hivi kifikra, kwa kuhisi kwamba Mbosso Khan ndo alikuwa kila kitu pale Wasafi pamoja na madada Zuchu. Kwa upande wa Dvoice na Lavalava ni miongoni mwa wasanii ambao kama vile wamekuwa dormant pale Wasafi kwa sasa, hakuna kazi ambazo anatoa ziende viral kama alivyokuwa akifanya Zuchu na bwana mkubwa Mbosso Khan. Kwa hiyo tokea ameondoka Mbosso Khan pale WCB, Diamond kichwa chake kimekuwa kikiwaza sana, ndio maana hata yote ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii, watu wamekuwa wakimhusisha bwana mkubwa Diamond anahusika na moja au nyingine juu ya ugonjwa ambao amekuwa akimsumbua bwana mkubwa Mbosso Khan, mpaka Mange Kimambi kuzungumza sio kwamba Mbosso Khan apone, endapo kama akifa Diamond atamla nyama na atatueleza amempeleka wapi kutokana na haya ambayo yanaonekana kwa mzee mzima Diamond. Lakini kwa mujibu wa yeye mwenye Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, soon as possible anaongeza msanii mwingine hapo WCB, ni kama replacement ya bwana mkubwa Mbosso Khan bana. Sasa wewe mpenzi Global Media, kwa hiki ambacho umesogezea, nini ambacho unakiamini? Unahisi kwamba ugonjwa wa bwana mkubwa Mbosso Khan unasababishwa na bwana mkubwa Diamond kwa asilimia zote kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi, au unaunga mkono kauli za hawa mashabiki ambao wanazungumza sio kwamba ni ugonjwa tu ambao umempata bwana mkubwa Mbosso Khan tokea muda mrefu? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba chanzo cha ugonjwa wa Mbosso Khan kinasababishwa na bwana mkubwa Diamond. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana video. I hope mmenjoy mtofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo. Mzingine karibu kwa Trend Global Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno toka subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako bora cha kupatia updates kali za mastaa wanaopenda ndani na nje ya Tanzania. Baki nasi for more update.